Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua. Ni siku nyingine, siku ya Ijumaa.
Kwanza nipende kuwasalimia ndugu, jamaa na rafiki, mama zangu, baba zangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu kwa kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmati al-a'la al-i'azu tam. Thumma as-salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru subhanahu na kuzihitaji rehma na amani zake azza wa jalla zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah Tabaraka wa Ta'ala aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea na lile kisa leo, tunamalizia kama Mwenyezi Mungu atapenda insha Allah. Tutamalizia kama tutaweza kufanya hivyo. Na kama hatutaweza kumalizia kisa hiki basi tutaenda kukimalizia Nyumba ya Tiba na Dua siku ya kesho kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kumbuka siku ya kesho Ijumamosi ndio siku yenyewe ya maangamizi ya kumwangamiza jini subiani au jinu tabia au jini sahir au jini Ummu Muldam au majina mengine kadha wa kadha, ambao namna gani wanawazuoni walivyoweza kumfahamu shetani huyu. Sasa kwa kupitia kisa hiki ambacho kinachopatikana katika kitabu hiki kinachoitwa Arrahmatu fi Tibbi ambacho kimeandaliwa na mwanazuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, utaona namna gani ambavyo namna gani alivyoweza kumwelezea kwa namna ambazo shetani huyu alivyopata kuelezwa na mwanachuoni huyu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa jana tulipoishia, tuliishia katika nukta hii ya kusema ya kwamba shetani huyu alikuwa akijigamba mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam, kwamba asema wanaumi ala tajir fi tijaratihi, kwamba shetani huyu Ummu Subyan, moja ya madhara ambayo anayafanya kwamba malazi yake yeye ni kwa tajiri au kwa mfanyabiashara katika biashara zake. Yeye ndiye anapofanya ndiyo sehemu yake ya malazi, yani sehemu ya kulala. Sasa anapokwenda kulala sehemu hiyo, tena hayo anafanya baada alfarhi biribhi fiha, baada ya kuwa amepata yule mfanyabiashara kapata furaha kulingana na ribhi, kwa kupata faida nyingi sana ya biashara yake. Kisha baada ya furaha ile, yule shetani anapoingia katika biashara yake, fayakhibu wa yakhsir, huanza kuchukua zile mali na kuzipeperusha katika hali ya kiini macho, na mtu huyu akawa amepata hasara katika hali ya namna hiyo. Ndipo pale tukasema wapo watu ambao wanaofanya biashara mashallah, wanajituma huku na huku, wanahangaikia biashara zao ziwe ni endelevu, lakini mwisho wa siku biashara zile zinakuja kufungwa na zinakuja kuharibika kwa sababu tu pasina kuelewa kilichopelekea hali hizo, na mali zinakuwa zinapotea, pesa zinapotea bila kujua nini kinachopelekea hiyo hali. Kumbe ni moja ya sheitani anaitwa Ummu Subyani au Jinnu Tabia. Kisha shetani hule akaendelea kujisifu mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam, akasema wanaumi ala al-ajiri fi ijaratihi, kwamba na usingizi wake mahala pake pa mapumziko, shetani huyu anapenda kwenda kupumzikia kwa bosi ambaye ni tajiri, ambaye anaajiri watu katika ajira yake.
Kitendo hicho kitampelekea huyu muajiri na yule mwajiriwa kuto kupata maelewano katika hali za namna hiyo. Anasema wanaumi ala asnafi sanai. Sasa tunaendelea tulipoishia. Tunasema moja ya kazi zake zingine shetani huyu tabia, anasema wanaumi ala asnafi sanai kullaha, na malazi yake au mapumziko yake shetani huyu ni sehemu za matengenezo, asnafi sanai, sehemu mbalimbali za viwanda, sehemu za viwandani. Kwenye maviwanda kunakuwa na mambo mengi sana, na ndio maana utakuta wengine wanapata hali ya kama TB fulani, asema nimepatia kiwandani bana, kiwanda kina kemikali nyingi na nini, kumbe kule katika kiwanda kuna mashetani ambayo yapo maeneo kama hayo. Na wapo wengine ambao wenye kumiliki viwanda wanakuwa na mambo ya ushirikina. Mathalan unakuta kwamba amefuga mashetani wake mle ndani, amefuga majini yake mle ndani, kitendo ambacho kinapelekea kuleta mabalaa na maradhi na shida kwa wafanyakazi katika viwanda katika hali za namna hiyo. Na mtu wetu, ndugu yetu alikuwa anafanya kazi, na baada ya hapo anaanza kuwa ni mwenye kuugua. Kwa hiyo unakuta kwamba madhara yake alimpata wakati alipokuwa katika kazi fulani, sehemu fulani, katika hali za namna hiyo. Tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya kesho ndio siku yenyewe ya kwenda kuiondosha madhara hayo kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Kwa hiyo wale wanaopata madhara hayo katika sehemu kama hizo za viwandani, anasema billathi la daa laha, la dawaa laha, mtu huyo anaweza akaja akapatwa na maradhi ambayo akahangaika nayo kwa muda mrefu bila kupata dawa yake husika. Lakini pia shetani huyu anasema wal amkasi hiya minni, na mikasi yote ya kukatakata katika mwili wa mwanadamu yote yanatokana kwake yeye Ummu Subyani au Ummu Jinnu Tabia. Ndipo pale utamkuta mtu anahangaika, analia, tumbo linakata, tumbo linanyonga, kama kuna nyembe zinazokata katika tumbo lake. Kumbe haya ni mashetani ambayo yameshajaa katika mwili wake. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunaenda kuondosha matatizo haya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia shetani huyu akaendelea kujigamba mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam, anasema wa minni humya waramad wallutam walwaj'i wadarba. Asema na kwake yeye shetani huyu tabia au jini Ummu Subyani, kwake yeye ndiko panapopatikana wa minni humya, na kwangu mimi ndio naanzisha homa za aina mbalimbali. Wapo watu wanasumbuliwa na homa za aina mbalimbali, homa ambazo zisizoisha, homa ambazo zisizojulikana asili yake ni wapi, chanzo chake ni nini. Yaani unamkuta mtu homa hiyo ana miaka 5, miaka 10 anaugua homa hiyo na ishahangaika sehemu nyingi sana bila kupata suluhisho lake. Kumbe ungeweza kujua namna gani ya kuweza kumdhibiti shetani huyu Ummu Subyani, basi homa hizo zingeweza kuondoka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na ndio maana sisi Nyumba ya Tiba na Dua tukasema tunaileta hii bakora nzito ya shetani, jinnu tabia au jinnu Ummu Subyan au jini Ummu Leili, ili kwenda kumteketeza kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akaendelea kujigamba mbele ya Mtume Suleimani, anasema wa minni humya, na kwangu mimi ndiyo kunaanzishwa kila aina za homa kwa wanadamu. Waramad, na anasema kwake yeye ndipo panapoanzishwa maradhi ya ramad. Ramad ni ile hali ya upofu. Utamkuta mtu alikuwa anaona vizuri, macho yake mazuri, macho yake yana nguvu ya kuona, muono wake uko mzuri, macho yake yana sensi katika hali nzuri, zile khalaya zake zinafanya kazi vilivyo. Lakini baada ya muda mtu huyu akaanza kupoteza uwezo wake wa macho yake, Akaanza kupoteza uwezo wake wa kuona, akaanza kupoteza uwezo wake wa kuweza kubainisha kwamba hii ni nini na hii ni nini katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo macho yake yakaenda yakafa, macho yakaanza kutengeneza ukungu, macho yakaanza kuwa yanatoa machozi, macho yakawa yanaanza kutoa takataka, macho yakaziba kabisa na upofu ukaweza kumjia. Kumbe ni sheitani, jinu ummu subyan au jini ummu leili au jini tabia au jinu sahir, jini wa kichawi huyu ameweza kumwingia ndugu yetu. Lakini pia na walutama, anasema na kwake panapatikana lutama. Lutama ni kama ile hali ya kupata hali ya kipigo, yaani unajikuta kwamba kama umechapwa mijeredi, lakini mtu huwezi kujua ni nani aliyekuchapa hiyo mijeredi. Lakini pia walwaj'a, na maumivu ya aina mbalimbali. Ndipo pale unakuta mtu anakushtakia kwamba mimi homa yangu ni maumivu tu kila sehemu, mgongo unauma, kiuno kinauma, tumbo linauma, kichwa kinauma, yani ni mwili mzima, mimi kwangu ni matatizo juu ya matatizo katika hali ya namna hiyo. Ukiona hali hiyo, tambua hiyo ni dalili mojawapo ya vichapo ya matatizo yanayoanzishwa na jini tabia au jini ummu subyan au jini ummu leili. Lakini pia wadaraba, na ile hali ya kupatwa ile darabat, yani vipigo ambavyo vitakavyomnyong'onyesha mtu. Yani mtu anakuwa ananyong'onya siku baada ya siku, anakwisha kabisa, yani mpaka unasema hivi wewe unaugua nini? Kitendo ambacho kitashindikana kwa familia kuweza kuelezea nini kinachomsumbua, na hata mgonjwa mwenyewe atashindwa hata namna gani ya kujieleza anaumwa kitu gani, kwa sababu kila maradhi yatakayoweza kuzungumzwa na dalili zake anakwambia hayo maradhi mimi ninayo, hiyo kitu mimi ninayo, hiyo kitu mimi ninayo. Kwa hiyo maradhi yoyote yale yatakayozungumzwa, yeye kwake zile dalili zinamgusa, kwa sababu amepatwa na kitu ambacho hakifahamiki kitaaluma wala kisayansi wala katika vipimo vya kisayansi hakionekani katika hali za namna hiyo. Tunasema tunaenda kumuondosha shetani huyu Ummu Subyani kwa idhni yake tabaraka wa taala. Kisha akaendelea kujisifia akasema, wa minni kulla daa, na kwake yeye shetani huyu kuna kila aina ya maradhi kwa wanadamu. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kwa maneno haya anatudhihirishia kwamba maradhi mengi tunayopata wanadamu yanatokana na mashetani ili kuweza kutupotosha katika njia yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na ndio maana Allah Tabaraka wa Taala akasema, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin, kwamba tena katika suratu Yasin hiyo asema, alam a'had ilaykum ya bani adama, hivi sijakupeni ahadi enyi wanadamu, hivi sijakuambieni enyi wanadamu, alla ta'budu shaitana, ya kwamba msimwabudie shaitani, msimtii shaitani, msifate nyenzo za shaitani, msifate matakwa ya shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa sababu shaitani kwenu ninyi ni adui wa waziwazi. Na haya anayosema shaitani huyu maana yake ni kudhihirisha uadui wake kwa wanadamu kwa idhini yake tabaraka wa taala, na sisi tunaenda kupambana naye na kumuondosha katika miili yetu na afya zetu kwa ujumla. Bado sisi tunaendelea kupatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kutupigia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Kwa hiyo shetani huyu anasema wa minni kulla da, na kwangu mimi shetani umu subiani ndipo panapopatikana maradhi ya kila aina, maradhi ya aina mbalimbali, wa illa, na yale maradhi mazito mazito yanayopata wanadamu yanatoka kwake yeye Ummu Subiani. Wa kullu ma yajri fi khalqi, na kila yanatokea, na kila matatizo yanayotokea, kila mitihani inayotokea kwa mwanadamu, kila matatizo yanayotokea kwa mwanadamu, kila mitihani inayomkuta mwanadamu, mara nyingi sana ni mambo yanayosababishwa na shetani huyu Ummu Subiani. Fa innahu min haula, yote hayo yanatokana na jini huyu Ummu Subiani na vilembwe vyake na vijukuu vyake na vitoto vyake na mashangazi zake na wadogo zake na wakubwa zake, katika hali za namna hiyo.
Lakini pia akaendelea kusema wanaakhudhu ala qiyami llail, lakini pia tunawachukua wanadamu na tunawafanya kwa namna yoyote ile tunaotaka sisi nyakati za usiku inapofika. Wanashrabu almaa ala siha, na mtu mwenye afya huwa tunamnyonya maji yake katika mwili wake. Ndipo pale utamkuta mtu anapungukiwa maji mwilini, maji anywe maji kiasi gani, lakini bado anapungukiwa na tabia ya kupungukiwa na maji mwilini. Lakini pia akasema wanahliku alhartha, lakini pia sisi tuna kawaida ya kuangamiza mashamba. Wanahliku alhartha, tuna kawaida ya kuangamiza mashamba. Kumbe tunagundua ya kwamba yapo mashamba ya watu huwa yanaangamizwa kutokana na majini mashaitani. Hata wachawi pia huwatumia majini wa namna hii kwenda kuharibu mashamba ya watu. Leo hii utamkuta mtu mikorosho yake, ana mashamba ya mikorosho mashallah, amejitahidi kumwagilizia dawa kwa kadri alivyomwagilizia, amejitahidi kufanya usafi wa shamba lake kadri alivyofanya usafi wa shamba lake, lakini mwisho wa siku wa mavuno akaja kukuta amepata hasara, hakuna mazao yaliyozalika, yani imekuwa ni habaa manthur. Katika hali za namna hiyo, tunasema tunaenda kuyarudisha mashamba yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala, yakae katika hali ya salama na amani, kwa kupata dua maalum, lakini kwa kupata dawa maalum, dawa ya jini Subiani. Naambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya Ummu Subiani kwa namna yoyote ile, kwa ajili ya maradhi ya mwili wangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mashamba yangu. Wewe ndiye utakayejua kwa namna gani uipate hii dawa kwa idadi gani, chupa moja, chupa mbili, chupa tatu, chupa nne. Wewe ndiye utaweza kujikadiria na kuona namna gani unaweza kwenda kuliondosha tatizo hilo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa shetani hili likaendelea kumwambia Mtume Suleimani kwamba sisi tuna uwezo wa kuangamiza mashamba, mashamba yasiwe na mazao yaliyo mazuri, mashamba yasiyomea mimea katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini pia anasema wananqusul mal, lakini sisi tuna tabia ya kuenda kuchezea mali ya mtu na kuipunguza mali ya mtu. Mtu alikuwa na kipato kikubwa, ameshuka kipato chake mpaka imefikia pahala alikuwa si mtu wa bodaboda, hivi sasa anapanda bodaboda. Alikuwa si mtu wa kupanda beskeli, hivi sasa anatembelea beskeli. Alikuwa si mtu wa kukaa na kiatu siku 3, 4, 5, hivi sasa hata ndala yenyewe imekuwa ni Jumamosi na Jumapili. Lakini ukija kuambiwa mtu huyu alikuwa na pesa, alikuwa na maisha mazuri, unashangaa kwa nini imemfikisha hali hiyo, amefikia katika hali ya namna hiyo. Na akijitahidi kujipapatua ili aweze kurudi katika hali yake, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ndani ya mwili wake tayari jinnu tabia amekwisha kumvaa, au jini Ummu Subiani amekwisha kumvaa ndani ya mwili wake. Sasa baada ya maelezo haya ya sheitani huyu kuwa akimweleza Mtume Suleimani alayhi salam, faqala laha Suleimanu alayhi salam, Mtume Suleimani akamwambia shetani lile, akasema hivi: ya la'in, ewe ambaye ulilaanika, kaifa ta'khudhu an-nisaa war-rijala was-sighara wa kaifa tanqusu al-mala wal-hartha. Sikiliza maswali haya leo Mtume Suleimani anamuuliza shetani huyu, anasema ewe uliyelaanika, kaifa ta'khudhu nisaa, namna gani unaweza kuwachukua wanawake, namna gani unaweza kuwachezea wanawake, warijala, namna gani unaweza kuwachezea wanamume, namna gani unaweza kuwachukua wanamume, wasighara, namna gani unaweza kuwachezea watoto, namna gani unaweza kuwachukua watoto, wa kaifa tanqusul mala, na kwa namna gani unaweza kupunguza mali kwa wanadamu, walhartha, na kwa namna gani unaweza kwenda kuchezea mashamba ya watu na kuyaharibu mashamba ya watu na kuwasha mioto na mashamba yakateketea. Faqalat, shetani hili likasema kumwambia Mtume Suleimani alayhi salam, likasema ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, naakhudhu rijala ala kulli shay'in wa kadhalika an-nisaa wa amma as-sighar fanaduqu 'azmahum wa na'kulu luhumahum wa nashrab dima'ahum. Subhanallah, ya salam. Shetani lile likasema ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na akhudhu rijala, sisi tuna uwezo wa kuwachukua wanamume na tukawaendea wanamume, ala kulli shay'in, kwa kila kitu, kwa namna yoyote ile tukaweza kumwingia mwanamume ndani ya mwili wake na tukamuendesha kwa namna sisi tunavyotaka. Subhanallah, ya salam.
Kwa namna ambavyo wanavyotaka. Kwa hiyo mwanamume akawa ni maruperupe, mwanamume akawa ni akili zake zinaingia zinatoka, yani kama kazimezime fulani. Mwanamume akawa hata na ile hali ya utendaji wake wa kazi ukapungua. Mwanamume hata hali ya masomo yake kwake ikawa ni shida. Mwanamume hata ile hali ya kuweza kujituma na kupambania maisha kwa ajili ya familia yake ikawa haipo. Mwanamume ikawa kwamba ile hali hata ya kutekeleza ndoa yake baina yake yeye na mke wake ikawa ni hamna. Mume huyu akapungukiwa kwa kila kitu katika maisha yake. Subhanallah. Shetani hili linajigamba mbele ya Mtume Suleiman kwamba naakhudhu rijala ala kulli shay'in, tunawaendea wanamume na tunawapata wanamume kwa kila kitu, kwa aina yoyote ile. Wakadhalika nisaa, na ndivyo hivyo ambavyo tunavyowaendea wanawake na kuwaingia wanawake na kuwafanyishia na kuwa control, kuwa remote control. Yani mwanamke ndiye anakuwa TV, halafu yeye shetani lile ndio linakuwa remote, kwa hiyo linamuendesha namna gani na linavyotaka katika hali za namna hiyo. Lakini akasema wa ama sighar, ama watoto wadogo, fanaduqu azmahum, tunaisagasaga mifupa yao watoto hawa. Subhanallah. Anasema ama watoto wadogo, fanaduqu azmahum, tunaponda ponda mifupa yao, tunaisagasaga mifupa yao, tunaivunja vunja mifupa yao, kiasi kwamba inafikia mtoto alikuwa yuko mzima, kazaliwa mzima, amechukua hata mwaka mmoja yuko mzima, mwaka wa pili tu kutembea hawezi, mikono imelegea, shingo limevunjika, mgongo haukai, yani imekuwa ni mtihani tu, mtihani juu ya mtihani. Hiyo ni kwa sababu ya jini Ummu Subyani kaishamvaa mtoto huyo. Lakini anasema wanakulu lahmahum, tunakula. Mashetani haya anasema tunakula nyama za watoto. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Wanashrabu dimaahum, lakini pia tunakunywa damu za watoto. Yani haya ni mashetani ambayo ndiyo yanayofanya katika hali ya namna hiyo. Kumbuka haya ni maneno ambayo, kumbuka hiki kisa ni kisa ambacho kinacholetwa na malaika Jibril akimuhadithia mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuhadithia yale ambayo yaliyotokea zama za kale zilizopita, enzi ya Mtume Suleimani, kuhusiana Mtume Suleimani na jini Subian. Sasa Subiani wakati huo ndio anamuelezea, alikuwa akimuelezea Mtume Suleimani katika hali za namna hiyo kwamba watoto tunawavunja vunja mifupa yao, tunatengua tengua viungo vyao, lakini pia tunakula nyama zao na tunakunywa damu za watoto. Kwa utamkuta mtoto ananyauka tu siku baada ya siku, mtoto anakwisha tu. Mpe vyakula vya chakula lishe kwa namna gani, bado mtoto huyu anapata shida. Mtoto huyu ananyongoroka, ananyotoroka, yani ananyambuka, sijui niseme lugha gani katika hali ya namna hiyo, lakini utamkuta mtoto anakwisha tu. Subhanallah, ya salam. Na wazazi baadhi ya ambao walikutana na matatizo haya wamepata mitihani mizito katika hali za namna hiyo, na ndio maana sisi Nyumba ya Tiba na Dua chini ya Sheikh Hamisi Suleimani tunasema tunaenda kuliondosha tatizo hilo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa kupata dua kubwa kabisa kabisa na kupata dawa maalum ya kwenda kuliondosha hilo tatizo. Kwa hiyo baba, usikose siku ya kesho Jumamosi asubuhi tu mapema, jitahidi kufika saa 1. Baba, siku ya kesho Jumamosi ndio siku yenyewe. Baba na mama wachukue watoto wako, njoo nao ili tuje kufanya lile jambo ambalo alilolifanya Mtume Suleimani alayhi salam la kumwangamiza shetani huyu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kutupigia kwa namba 0758678552, 0758678552, au kwa namba 0713439891, 0713439891. Ummu Subiani inaanza kupatikana hapa Mtwara mjini siku ya Ijumamosi na siku ya Ijumaa pili. Ama wale wakazi wa Tandahimba wataenda kuipata hiyo siku ya Jumamosi ijayo kule kule kwao Tandahimba kwa idhini yake Tabaraka wa Taala inshallah. Na wao ili kuweza kujua ni mahala gani, namba ndo hizo waweze kupiga. Kuna branch yetu kule, wataenda kupata hii zawadi ya Ummu Subian.
Kwa hivyo wewe mkazi wa Mtwara mjini, mpe taarifa ndugu yako aliyopo Tandahimba kwamba kuna branch ya Nyumba ya Tiba na Dua itaanza kupatikana wiki ijayo hapo Tandahimba, na huduma zimesogezwa hapo kwao biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia shetani huyu akaendelea kumweleza Mtume Suleimani alayhi salam, asema wanuhibbu minasighar, tunawapenda watoto wadogo. Yaani mashetani haya yanawapenda sana watoto wadogo wadogo, lakini pia wanisaa, lakini pia mashetani haya yanawapenda wanawake, hasa watoto wadogo na wanawake ndio wahanga wakubwa kabisa kabisa wa mashetani haya, hasa jini tabia au jini Ummu Subiani. Na ukitaka ulijue hilo, angalia katika watu, katika jamii hizi mbili, kati ya wanamume na wanawake, utakuta wanawake ndio wahanga wakubwa kabisa kabisa wa mashetani katika hali za namna hiyo. Na haya yanakuja kuthibiti kwa maneno haya anayozungumza shetani huyu mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam, asema sisi tunawapenda watoto wadogo, wanisaa, na wanawake. Tena wanawake wenyewe anaowapenda shetani huyu, akhala alainaini, warembo wa macho. Subhanallah, akhala alainaini, warembo wa macho, yani mwanamke mzuri mzuri, tena ahmar wajhi, mwanamke mweupe. Angalia mtihani huo. Yani jini Subiani ana kawaida ya kupenda wanawake wazuri wazuri, wenye macho mazuri mazuri, tena waliokuwa na rangi. Sasa wewe endelea dada yangu kujipodoa, endelea kujipiga na hiyo karorite sijui, endelea kujichuna sijui na hiyo kitu gani hiyo, kumbe ndio unazidi kumkaribisha jini Subiani. Endelea kujipiga wanja na hiyo nini lipostiki sijui lipostiki kitu gani, macho yanakuwa na metameta na wakawaka namna hii, kama kana kwamba umekula kungu. Basi jini Subiani ndo hapo ndo mahala paka anasema mashallah, anisogeza ni mpaka udenda unamtoka kwa kutamani hayo macho yako. Sasa subhanallah. Sasa siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kumuondosha shetani huyu, na ibakie kwako ni salama, utabakia unajipodoa vizuri na shetani huyu asikudhuru, utaendelea kuwa mweupe vizuri na shetani huyu asikudhuru kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni siku ya Ijumamosi, kesho Ijumamosi, kesho asubuhi tu saa 1 kamili, jitahidi uweze kuwa umeshafika, na sadaka yake ni shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Idhini yake tabaraka wa taala, sadaka yake ni shilingi 10,000 tu. Lakini pia akasema shetani huyu kuendelea kumwambia Mtume Suleimani, asema wanati ila almali wanasihu alayhi sihhata. Subhanallah. Lakini pia shetani huyu ana kawaida ya kuingia katika mali ya mtu, katika biashara ya mtu, pahala ambapo unapoingizia pesa. Sasa wanati ila almali, tunaziendea mali za mtu. Labda una duka lako la nguo, una duka lako la mazao, una duka lako la spare, una duka lako sijui la nini la chakula. Basi wakiingia katika ile mali, au una magari yako mwenyewe, zote kwa zote tunasema hizo ni mali. Au una nyumba zako, zote kwa zote hizo tunasema ni mali. Au una mashamba yako, yote kwa yote tunasema zote hizo zimekaa katika mfumo wa neno mali. Manake ili uweze kujua kama mtu ana mali, si tu mpaka awe na pesa. Na kwanza pesa sio mali. Mali sio pesa, bali mali ni nyumba, mali shamba, mali yani kama magari, mali kama maboti, mitumbwi, mali sijui nisemeje, hizo ndizo mali. Sasa isije ikaonekana kwamba eti pesa ndiyo mali, la. Sasa basi anasema wanati ila almali, tunaziendea mali za mtu. Sasa itategemea na wewe una mali gani, lakini sikiliza kitu hiki. Baada ya kuziendea zile mali za mtu, anasema wanasihu alaihi sihata, tunaenda kuzipigia ukelele, ukelele mzito sana sana sana. Yashfulu min sahibihi wanuhibun ala wasatihi karrih, subhanallah, wanuhibun ala akhirihi kama yahibu alghurab fala yabqa minhu shay'un. Asema tunazipigia zile mali kelele, ukelele uliokuwa mkubwa kabisa kabisa, kitendo ambacho zile mali zitaanza kuparaganyika, kitendo ambacho zile mali zitaanza kuparaganyika. Kama ni magari, kila siku ni ajali tu. Kama ni magari, kila siku kimeharibika hiki.
Sijui taa imekufa, sijui ball joint imeharibika, sijui extinguisher haipo. Nyumba utasikia mara imetoboka, mara inavuja, mara ukuta umedondoka. Yaani alimradi tu kama ni shamba utasikia mara kuna moto umewaka, kuna watu wamepita wamewasha moto shambani, shamba limeteketea. Yaani alimradi iwe ni majanga juu ya majanga. Kwa katika hali za namna hiyo, mali zako zinatoweka, mali zinapeperuka, mali zinakuishia. Na ulikuwa ndipo pale tunasema huyu jamaa alikuwa ni tajiri, lakini leo hii utajiri wake umemuondoka, na hayo yote ni kwa sababu ya sheitani huyo jini Ummu Subyani. Sasa ili kuzilinda mali zetu kwa utukufu wake tabaraka wa taala, kabla hazijafikiwa na tatizo hilo, njoo tumlilie Allah tabaraka wa taala atuondoshee mitihani hiyo ya mashaitani hawa na wengineo wote ambao wanasumbua katika miili ya watu na hata wale ambao wasiopanda katika miili ya watu, tunaenda kuwaondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sadaka yake ni shilingi 10,000. Utapata dawa ya jini Ummu Subyani na utapata na dua yake maalum kwa watu maalum na siku maalum ya siku ya Jumamosi na Jumapili kwa idhini yake azza wa jalla. Jitahidi wewe kufika mapema, tupo hapa hapa Mtwara mjini, maeneo Ligula bi barabara ya Runyota. Au waweza kutupigia kwa namba 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552. Ikhwani, ndugu zangu. Sasa falamma dhakarat hadhihi alkalama li Suleimani alayhi salam, sema mwanachuoni huyu katika kitabu chake hiki kinachoitwa Arrahmatu fi Tibbi wal Hikma, mwanachuoni anaitwa al-Imam al-Allama Alim al-Allama Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, anaendelea katika kitabu chake hichi kwamba anasema falamma dhukarat hadhihi alkalam au dhakarat hadhihi alkalam li Suleiman alayhi salam, wakati shetani lile lilipoendelea lilipokuwa likimuelezea maneno hayo, vitimbi hivyo vitimbi vyake kwa wanadamu, wakati likiendelea kumwelezea Mtume Suleimani alayhi salam, qala laha, Mtume Suleimani akasema kuliambia, akasema ya la'in, ewe ambaye ulilaanika, ya mal'una, ewe ambaye ulilaanika. Fabada hadha alfi'li minka kaifa nukhaffifu anka al'adhaba fi salasil, asema ikiwa kama wewe matatizo yote haya kumbe ndiyo ya kwako wewe, mitihani yote unasababisha wewe, kuwaletea matatizo wanawake ni wewe, kuwaletea matatizo wanamume ni wewe, kuwaharibu watoto wetu ni wewe, kuwatia uchizi watoto wetu na kuwatia degedege, yani ugonjwa usiopona, kuwavunja mifupa ni wewe, mali zinaharibika ni wewe, watu wanakosa kazi ni wewe, matatizo na majanga na maradhi yasiyoisha katika miili ya watu kumbe ni wewe, halafu unataka tukupunguzie adhabu kweli? Yani Mtume Suleiman alayhi salam akawa kakasirika kweli kweli, akasema ya mal'unat, ewe ulilaanika, fabada hadha alfi'li minka kaifa nukhaffifu anka al'adhab fi salasil, kama vitendo hivi vyote ni vya kwako wewe, vipi tukupunguzia adhabu katika hiyo minyororo na pingu ambazo ulizofungika? Asema inna nusajjinuka tahta al-ardi fi sab'a tabaqat, asema sisi tutakufunga katika gereza ambalo litakalokuwa chini ya ardhi kabisa, fi sab'a tabaqa, katika tabaka la saba la ardhi. Subhanallah. Mtume Suleimani kakasirika, akasema gereza la shetani huyu litakuwa ndani ya ardhi, tena ndani ya ardhi kwenyewe katika tabaka la saba kabisa, kule chini kabisa kabisa, kwenye kina cha ardhi ndipo patakapokuwa gereza la shetani huyu Ummu Subyan. Kisha atakapofungwa huko gerezani huko, anasema wanudhibu alaika rasasi wa nuhas, tutakuyeyusha. Wanudhiba alaika, tutakuyeyushia huko arrasas, kwa madini ya risasi, na nuhas, na madini ya shaba. Wala udhiqanak adhaban shadid, na nitakutia adhabu nzito sana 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 huko katika hilo gereza. Washaraban sadid, na nitakutilia vinywaji vya usaha huko, ndiko utakuwa ndio kinywaji chako.
Haya ni maneno ya Mtume Suleimani alayhi salam, akasema kwa hasira kubwa sana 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 kwa matatizo na mazonge ambayo kumbe anayosababisha shetani huyu Ummu Subiani. Sasa baada ya maneno haya ya Mtume Suleimani kumwambia shetani huyu, faqalat, likasema hili shetani likasema kumwambia Mtume Suleimani alayhi salam, likasema ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, la tuadhibni bihadha aladhab, na kuomba samahani, tafadhali Mtume wa Mwenyezi Mungu, usije kuniadhibu kwa adhabu hii nzito. Fa inna li 12 asmaa, mimi na majina 12 nitakwambia hayo majina yangu. Waliyahrufu, na majina 12 nitakueleza namna yalivyo. Waliya fi khatam fihi qawlu ma'ruf, lakini pia yapo maneno aliyo mazuri kabisa. Wa huwa alladhi minhu mahabatun wa khawf, ndani ya hayo maneno mazuri nitakayokuambia ndiyo kuna tiba, yaani kuna tiba ya kuweza kumtibia mtu yoyote yule mwenye tatizo la mashetani. Ndiyo kuna tiba ambayo utakaweza kumtibia mtu yoyote yule mwenye maradhi yoyote yale yenye kusababishwa na shetani. Subhanallah. Shetani hili likasema hivi, kwanza tena linanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hajaacha kuweka katika kitabu chake kitukufu, yani ameshusha katika Qur'ani mambo ambayo ni shifaa na ni rehma kwa walioamini. Kisha likasema hivi, wanutika al-ahde wal mithaqa, Mtume, ewe Mtume Suleimani, tutakupa ahadi na tutakupa mithaqa. Man alaq alayhi ma dhakartu laka, mtu atakayeweza kutumia haya nitakayokuambia haya, atakayeweza kutumia haya nitakayokuambia, basi hataweza kusogelewa na jini, wala hataweza kuliwa damu zake wala nyama yake, wala hawezi kuhisi chochote kibaya katika mwili wake katika hali ya namna hiyo. Wala haya maneno kama yatakaweza kusemwa sehemu maalum, basi sehemu hiyo sisi hatuwezi kuingia wala kufika. Maadama haya wa maadama yaabudu Allah, maadamu mtu huyo yupo, maadamu mtu huyo yupo hai na hiyo kitu nitakayokuambia anayo, na maadamu anaendelea kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Wa huwa daimu almabudu, na Mwenyezi Mungu ndio wa daima na ndio mwenye kuabudiwa. Walakina ya nabii Allah, lakini ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qul li ummatika, waambie umati wako. Anamwambia Mtume Suleimani alayhi salam, waambie umati wako, yahmilu hadha alilmu, waichukue hii elimu ambayo nitakayokuambia kwa ajili ya kuwadhibiti majini shetani, majini subiani, alladhi dhakartuhu, ambayo nitakutajia, laka, wako wewe, kila wahidi min bani adam, kila mmoja katika bani Adama, wa banati Hawa, na watoto wa Hawai, min ibadillah, katika waja wa Mwenyezi Mungu. Faman hamalahu minhum, atakayeibeba haya maneno ambayo nitakayokueleza ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kana saida, atakuwa ni mtukufu, atakuwa ni mbora, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu. Walam yara ba'san fi malihi, huyo mtu hataweza kuona tena balaa lolote katika mali zake, wa halihi, wala katika hali yake yoyote, kwamba itakuwa na maradhi na hatakuwa na maradhi yoyote ya kishetani, yatamuepuka kabisa. Fa in kana tajira, na hata kama mtu akiwa ni tajiri, rabaha, ataendelea kupata faida vizuri kabisa, fi tijarati, katika mali zake au katika biashara yake. Wa in kana musafiran, na hata kama mtu akiwa ni msafiri, amanahu Allah, Mwenyezi Mungu atampa amani katika safari yake, fi safari, katika safari yake. Wa in kana rajulan khaifa, na hata kama akiwa ni mwanamume mwenye hofu ya matatizo mbalimbali, mina sihri, kutokana na uchawi, au imraati, au mwanamke, alaqaha, mwanamke huyu akaweza kuichukua hii nitakayokuambia, akaweza kuitumia, lam yakhafu mina sihri, hataweza kuogopa chawi ya aina yoyote, hataweza kumwogopa muangaji wa aina yoyote, wala wal amnu Wala minashaitani, wala hataweza kumwogopa shetani yoyote yule, wala jannun anid, wala jini mjeuri yoyote yule. Haya nitakwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Haya nitakwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Tabaraka wa Taala.
Na mimi naamua kukukatisha hapo ili tujue mara baada ya jini Subiani kujitetea, akasimama kwenye kizimba pale kwenye mahakama ya Mfalme Suleiman, kisha akasema, bana, mimi usiponiadhibu hiyo adhabu nitakutajia majina ambayo ukiyataja mimi siwezi kufika hapo ambapo huyo binadamu.
Yani utetezi wake bwana Mnakani ni kwamba kajitetea asiadhibiwe na Mtume Suleimani, tena kwa kama anatoa hongo kwamba nitakueleza majina na nitakueleza aya majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Naam. Kwenye majina yake yeye mwenyewe ya Mwenyezi Mungu. Okay.
Kama mwanadamu akiyatumia hayo majina hatodhuriwa na shetani wala jini wa aina yoyote wala mchawi yoyote. Lakini pia nitakueleza aya za Mwenyezi Mungu ambazo kama mja atazitumia akawa nazo, basi hatodhuriwa na shetani wala jini wa aina yoyote wala mchawi wa aina yoyote yule.
Aha. Basi tutakuja kujua nini alimweleza nini jini alimweleza Mfalme Suleimani ama Nabii Suleimani kwenye ule mdahalo wao.
Alayhi salam.
Lakini hapa tumerejea angalau kwa uchache tukafahamu ratiba ya siku ya kesho na dua itaanza saa ngapi, watu waanze kukusanyika pale saa ngapi. Kisha tukirudi hapa tutakuja kupokea simu za wale ambao wanatusikiliza.
Ratiba ya kesho bwana Mnakani, wallahi tallahi billahi, mashallah barakallah, imepangika vizuri. Na mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake imejipanga vyema kupambana na majini hao, jini Ummu Subiani au jini Tabia, lakini pia kupambana na wachawi ambao wachawi mmoja wapo ndo hao hao kina jini Subiani na wengineo, na hata wale wengine tuliotajiwa hapa jana, sijui jini kaburi, sijui jini maiti, sijui
Ndio. Ndio. Na jini kibibi ule, sijui jini kibibi nani sijui
jini kibibi, wallah, wote kwa pamoja yake tunaenda kuiangamiza kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Mimi naamini hivyo. Almuhimu tu ni kwamba mtu ajitambue kwamba maradhi yake mashetani yamemsumbua kwa muda gani, miaka miwili, mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka minne. Na hiyo sio sifa nzuri ya kusema kwamba eti wewe una jini kibibi basi ndio ujione kwamba wewe ndio bora kabisa, yani wewe yani unatembea na malaika. Unatembea na matatizo hayo.
Na shetani.
Kwa hiyo waweza kujiongeza kwamba sasa kwa ajili ya huyu jini kibibi kuweza kumuondosha na kumwangamiza kabisa, nichukue chupa moja au mbili au tatu au nne. Sasa ni wewe mwenyewe ndio wakuweza kujiongeza katika hali ya namna hiyo. Lakini maandalizi kwa ujumla wake yako vizuri, na siku ya kesho tunafika asubuhi tu saa 1 kamili asubuhi ili tuweze kukusanyika kwa pamoja, na tutaanza na darasa letu kama hili kuelezana. Nimewaeleza hapa redioni ndani ya wiki nzima, lakini hata pale pia nitaendelea kuwaeleza kwa kuweza kuonyesha namna gani kile wanachoenda kukipata kina umuhimu wa namna gani katika maisha yao. Yaani unatumia kitu hali ya kuwa unakijua.
Okay.
Yaani usitumie kitu wakati hata ukijui. Na ndio maana Allah Tabaraka wa Taala akasema falyanzuril insanu ila taami, afanye tafiti mwanadamu.
Ndio.
Falyanzuril insanu, afanye tafiti mwanadamu ila taamihi, kwa chakula chake.
Ndio.
Manake kana kwamba Mwenyezi Mungu anakutaka unapokula andazi huo unalijua kinagaubaga kwamba hili andazi ninalokula lina nini na nini, lina madini gani, lina vitaminati gani, lina proteinati gani.
Lina nini ndani yake? Naam.
Yani katika hali za namna, yani usile kwa maana ya kushiba tu, bali ule hali ya kuwa ukijua kwamba hiki kinaenda kuniongezea nini katika hali za namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini ndani ya wiki nzima wameshakushajua kwamba tunaenda kupata dua ina nini na nini katika hili ambalo tunaendelea kwenda kuliondosha. Wanajua siku ya kesho tunaenda kupata dawa ya jini Ummu Subiani ina faida gani katika maisha ya mwanadamu na kuweza kumuondoshea mabalaa ya aina mbalimbali. Tayari wanalifahamu hilo inshallah.
Okay. Lakini niwaambie tu kwamba
Ya salam.
hadithi hii ya jini Subiani alimwambia maneno gani pale Nabii Suleimani, hawatakuja kupata kesho wala kesho kutwa, watakuja kupata Jumatatu.
Suleimani. Ala. Ya salam.
Kwa nini? Kwa sababu hili somo ni endelevu na kuanzia Jumatatu manake tunaianza kuratibu safari ya kuelekea Tandahimba.
Liendelevu. Ya salam.
Kwa hiyo Jumatatu watu wakae mkao wa kula kujua kwamba bana pale ilikuwaje, kwa sababu kesho tutakuwa na ushuhuda kutoka ndani ya nyumba ya tiba na dua kile ambacho kimetendeka na kesho kutwa, lakini hasa tukizungumza kuhusiana na yale ambayo yametokea pamoja na ratiba. Kwa hiyo by the way, kuanzia Jumatatu tutakuwa na ratiba kamili hapa. Wakati huu mimi nachukua zile simu kupitia 0713 43 98 91 0713 43 98 91.
Naam.
Nipigie simu huko, alafu tutaanza kupita na maswali yenu ambayo mnatuambia maswali ambayo uko nayo, na wakati huo basi kesho tukutane kwenye nyumba ya tiba na dua pale.
Naam. Naam.
Swali amini simu ya kwanza hii hapa. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Musa Kituta, nipo Tangaza, Mtwara Vijijini.
Musa Chituta, karibu.
Asante, ni mmoja wa wafuatiliaji wa hichi kipindi kwa sababu kikweli najifunza mambo ya msingi kabisa ya, ila nachoomba ni kwamba mmesema Jumaa ngapi mnaanza safari ya kuelekea Tandahimba?
Naam. Ndio.
Sasa nataka nifahamu kwamba hiyo safari ya Tandahimba maana yake ni kwamba Jumamosi ijayo kutakuwa na dua hapa Mtwara mjini au dua itahamia Tandahimba? Bado sijaelewa.
Oho.
Naam.
Basi shukrani sana Musa Chituta, tutajibiwa hapa. Inshallah.
Kauliza swali zuri, mashallah, barakallah, Mwenyezi Mungu amjalie kheri.
Sheikh. Ndio.
Niseme kwamba wiki hiyo ijayo itakuwa ni ya Tandahimba, lakini kwa hapa Mtwara mjini, hiyo hiyo wiki ijayo pia patakuwepo na dua yake vile vile itaendelea kuwepo, na jini Ummi Subiani itaendelea tena wiki hiyo hiyo ya pili vile vile.
Ndio. Kwa dua itapigwa hapa pia.
Kwa hiyo hapa wataendelea kupata ikiwa ni wiki yao ya pili, wakati Tandahimba itakuwa ni wiki yao ya kwanza.
Dua itapigwa ndio wiki ya kwanza. Oh, sasa tunataka tu balance.
Naam. Naam.
Na kule tutapata wiki ya pili au ndio moja tu ile inatosha?
Itategemea kwa sababu kule si ndo nani
Au kwa sababu ni wilayani?
wilayani kule mara moja tu. Wanafikishiwa tu kwenye branch yao basi.
Watu wa Tandahimba msikubali. Halo.
Halo.
Naam. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za
Salama, tunazungumza na nani? Anapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Bakari Rashidi Gwangwa, mlinzi wa sekondari Jawi.
Karibu.
Mimi mada yangu ilipojibika pale ilijibika na huyo mheshimiwa huyo.
Ndio. Ili mradi tu inajibika.
Mada yangu kuu, mimi nina shida.
Naam.
Inawezekana anayejibu anaweza akajibu na mambo mengine ambayo pengine itakuwa amepotea kwa binadamu.
Ehe, hebu tusimulie ni yapi hayo?
Mimi mke wangu nimemshika unoni. Je, huyo mheshimiwa ana uwezekano wa kunisaidia?
Haya, basi asante. Asante sana. Asante sana.
Haya, sawa.
Bana, jambo kubwa hili. Jambo kubwa hili Sheikh.
Mimi sijaelewa hata sijasikia. Amesemaje kwani?
Mke wake amemfumania. Kwa anataka sasa sijui dawa ya kumdhibiti, sijui dawa ya nini.
Sasa mimi sijajua sasa hapo nijibu nini?
Mimi
Kamfumania mke wake, sasa mimi nifanyeje? Yaani labda ni kwamba sijajua, yani bado sijaelewa swali lake. Kama wewe umeelewa labda unaweza kunifafanulia.
Anachokitaka kwani wewe unafanya dua ya kumkumia habibi kamtanamu, si ndio?
Naam.
Sasa je, inaweza kufanyika kama ilivyo hiyo ili asitoketoke akawa anaenda kufumania kule?
Nakani hilo tuliache kwanza, hebu kwanza tupokee mtu mwingine kwanza.
Shehe, njoo muone Sheikh Hamisi Suleiman kesho.
Inshallah.
Alafu mtazungumza huko kwa siri, pengine mtasaidiana.
Du.
Nyingine hii hapa. Halo.
Assalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi ongee na kipindi yangu Mando.
Ndio.
Ongeza sauti kidogo Sheikh.
Mikono na kidonda mahali.
Una kidonda?
Hapana, sina kidonda, sina jeraha la aina yoyote.
Ndio.
Lakini vidole ndio huwa vinakufa ganzi.
Ah, vidole vinakufa ganzi.
Naam.
Ah, okay. Kwa hiyo nataka ufafanuzi. Ameondoka hewani. Vidole vinakufa ganzi.
Hiyo inatibika tu vizuri, haina shida.
Oh.
Almuhimu tu afike tu inshallah.
Okay. Haya, tumsikilize na huyu naye anasemaje. Halo?
Kaka Rajabu.
Naam.
Mambo vipi?
E bana, mimi namshukuru Mungu. Nazungumza na nani na napiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Shafi Jeredi.
Ndio.
Napiga simu kutoka maeneo ya Bima hapa sasa hivi.
Karibu sana kutoka Bima, Mtwara.
Sana nashukuru bwana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea mtu kama huyo Sheikh Hamisi Suleimani huyo. Mkoa wetu wa Mtwara.
Ndio.
Sasa sababu shehe wangu huyo yuko vizuri sana.
Naam.
Sababu nimeanza kumfuatilia muda mrefu, tangia anaingia hapa Mtwara kwenye hiyo redio NGFM nilikuwa nimeanza kumfuatilia mpaka leo niko naye namfuatilia.
Ndio.
Yaani nikikaa siku bila kumsikia nakuwa siridhiki kabisa ni moyo wangu.
Aisee.
Kwa kweli naomba huyo shehe aendelee kuwepo hapa Mtwara. Ndio hivyo kero yangu ilikuwa ndio hiyo. Naomba huyo shehe tuendelee kuwa naye sana hapa Mtwara.
E bana, asante sana.
Yaani usitoke katuache hapa Mtwara.
E bana, asante sana.
Na kero yangu mimi nilikuwa bado na kero yangu ile ya kusema kwamba nataka ile dawa nikaote tu shambani kwangu.
E bana, asante sana.
Sasa nikaote nisikie bakora za kutosha.
Basi kesho wewe njoo, alafu mtaonana, mtayamaliza huko.
Hapo jamii iko ananisikia. Sasa hapo kuna mtu mmoja aliniuliza swali. Unasikia? Na mtu wangu rafiki yangu mmoja aliniuliza swali fulani. Akaniuliza kwa nini hivyo vipindi vyake anapokuwa anaongea huwa mnavirekodi hapo studio?
Kwenye YouTube channel account ya Nyumba ya Tiba na Dua vinakuwepo huko. Kwa hiyo ukitembelea tu YouTube kule ukaandika Nyumba ya Tiba na Dua, unavipata vipindi vyote.
Ndio. Ah, nani ndio huyo shehe tunamkubali sana yani.
Eh bana, asante sana.
Watoto wa Bima tunamkubali sana huyo shehe. Yaani Mtwara mzima kiujumla yani.
Asante sana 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 kutoka Bima.
Ni tunashukuru sana. Msalimie yote bwana.
Anakusikia.
Anasikia? Shamisi
Naam.
Habari za yote wangu.
Salama kaka.
Salama kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tupo bwana jangu.
Shukran akhi, shukran sana.
Eh bana, asante sana Sheikh.
Ah, sawa.
Sheikh, unaona watu wana mapenzi na kile ambacho unakifanya. Sasa Sheikh, hapa bana, muda wetu umebakia dakika 2 na sekunde kadhaa. Tumalize.
Mimi niseme tu siku ya kesho ndio siku yenyewe ya dua yetu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuondoshea mitihani hii, kwa sababu hakuna sehemu kimbilio lingine zaidi yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ndio.
Na yeye ameshatueleza kwamba kumwacha Mwenyezi Mungu katika matatizo, hilo ni tatizo zaidi.
Ndio.
Na ndio maana anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, sema waman ya'sh an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaitana fahuwa lahu qarin, kwamba atakayeishi kinyume cha dhikri ya Mwenyezi Mungu, yani kumtaja Mwenyezi Mungu, sawa? Na kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub.
Ndio.
Jamani, sikilizeni, la mgambo likilia kuna jambo, sikieni. Kumtaja Mwenyezi Mungu kunaleta matumaini ya moyo.
Naam.
Kwa hiyo atakayeishi kinyume cha matajo ya Mwenyezi Mungu, basi huyu tutamwambatanishia shetani, na shetani ndiye atakayekuwa rafiki yake wa karibu.
Rafiki yake, mshikaji wake.
Kumbe ili kujitenga mbali na shetani, kujitenga mbali na matatizo ya shetani, kujitenga mbali na mitihani ya shetani, inatakiwa tufanye dhikri yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Naam.
Na sisi ndio Nyumba ya Tiba na Dua ndicho tunachokifanya, tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Sisi hatutambiki, hatufanyi matambiko, hatufanyi sijui vitu gani shirki, la, tunajikurubisha kwake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Naam.
Hivyo tu nikuombe na wewe unasikiliza hili, jitahidi siku ya kesho tukutane kwa pamoja tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Lakini kutakuwa na dua fupi tu, na sisi tutawakilisha kwa mujibu wa Mufti wa Tanzania
Ya kuomba mvua.
ya kuomba mvua.
Tumuombe Mwenyezi Mungu mvua Tanzania yetu hii iwe na neema ya mvua, mvua yenye neema, mvua yenye rutuba, mvua yenye mazao mazuri.
Naam. Maana unaweza kuomba mvua hapa ikawa balaa.
Kumwomba ikawa balaa, kuna mvua zenye nakaba za maangamizi. Sasa hizo hatuzitaki, tunamwomba Mwenyezi Mungu mvua yenye baraka.
Ndio.
Lakini pia tutamwomba Mwenyezi Mungu hasa kwa ajili yetu ya mkoa wetu wa Mtwara.
Ndio.
Mwenyezi Mungu aipe mvua yenye neema, mvua yenye baraka, mvua ambayo itazalisha mazao mazuri, mvua ambayo itasababisha tukapata maji kwa uzuri zaidi, mvua ambayo itakajalia Mtwara ikawa ni yenye neema. Lakini zaidi ya yote pia tutaombea na viongozi wetu wa Mtwara kwa ujumla, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa kipolisi, na wao Mwenyezi Mungu awape kheri, awape baraka tele. Na wao ni binadamu kama sisi pia, wana mahitaji yao mbele ya Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu naye yeye awape faraja zao kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, mimi nikuage Sheikh Hamis Suleiman nikisema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.